Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwanza tunaomba msamaha. Najua mlifika mapema sana na natumai kila mtu amepata breakfast. Tulichelewa kwa sababu vile mmesikia, hii kikao ilikuwa ni uwalishe Mheshimiwa Kamau, lakini binadamu anapanga, Mungu naye anapanga. Alikuwa kidogo na matatizo ya kiafya, amekuwa nje kwa matibabu, aliporudi mwili bado imekataa. So tulikuwa tunamtarajia maybe angepata nguvu ateremke Nakuru jana, lakini daktari akatuambia tumpe tu apumzike kwanza ili mwili ipate nguvu, ndio ile wakati ataingia kwa ground akuwa amepona kikamilifu. Tusilazimishe. Na pia mwili ni kama tu gari. Gari kiamua inataka service na uinyime service, si utakuwa unailazimisha. Lakini tukasema kwa heshima ya viongozi na wachungaji na wahudumu wa Mungu, hatutasema msikuje, wacha tukunywe chai pamoja, tuwasalimie, tuwapatie ujumbe wake, muende na ujumbe wake. Kisha Mungu akituweka, akipata afya, kwa sababu yeye anakuja hapa kuanzia Fridays, tutapanga wiki ijayo nao mkutano ambapo yeye mwenyewe atakuwa physically ndio awaelezee, kwa sababu kuna ujumbe ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa nayo na kuna ujumbe ambao Yesu mwenyewe alileta, si namna hiyo? Kwa hivyo Yohana angeongea sana ya Yesu, yeye alitengeneza nini? Sasa mimi natengeneza njia. Alafu Yesu akakuja akatuletea sasa the message. Kwa hivyo pia yeye kama Samuel ambaye sasa ndio candidate ambaye anaomba hii kiti, kuna mambo ambayo yeye mwenyewe ataisema ambayo itakuwa na ladha mzuri sana kuliko mimi ambaye naandaa recipe. Si namna hiyo? Kwa mimi yangu tu ni kuchanganya changanya, niweke hizo mavitu mavitu mavitu, iive, ya kuja apike apakue, itakuwa tamu zaidi. Lakini kwa sababu tuko hapa na nakubaliana na pastor, pole nikikuita pastor, labda title ni kubwa zaidi kuliko ni vile sielewi daraja. Ndio kuna mahali nilienda nikaita mtu pastor, aliposema kuongea alini rebuke akanitolea aya ya Biblia, kila mtu aitwe kwa daraja yake. Nikamata mimi kama Muislamu kwetu pia tunaambia kila mtu amuita kwa daraja yake, lakini nikamwambia nisamehe, ni vile sielewi hizo difference ya hizo title, kwa sababu unapata labda mtu ni bishop, mimi namuita pastor, mtu ni reverend, mimi namuita bishop, lakini tunapata the meaning kwamba nia ni mzuri, si ndio? Si tunaifanya kwa sababu maybe tunakudemean ama tukutambui, la, nia ni mzuri. Vile mmesikia, mimi naitwa Fadhili Msuri. Kwa sasa mimi ni MCA Biashara Ward. Anashukuru sana. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Pastor Moturi, ako na kanisa pale town pale sokoni. Aliniombea sana Mungu, kwa sababu mimi kando na imani yangu mimi naamini njia ni moja tu, sio? Mungu ni yule yule, na alitualika pale kama aspirants. I remember in 2022 before nominations, akatualika maaspirant wote wa Biashara Ward kwa ibada ya kanisa, na hiyo siku Jumapili nilijikuta niko peke yangu, wale wote hawakukuja. Sasa mimi nikaambia pastor, sasa atakuwa mchoyo hata wewe, kama nimekuja peke yangu wengine hawajakuja, so declare tu hapo mara moja ama sasa hata yeye akasema kweli, wale nimealika kwanza ni Wakristo, wewe Muislamu ndio umekuja. Hata akaambia waumini wake wa kanisa, simuona vile Mungu anafanya mambo yake. Na nikashukuru kweli, akaniombea kwa sababu mimi naamini sana power of prayer. Mimi najua kile kitu inaweza kufanya, kitu ambayo inakaa impossible kwa binadamu, lakini ikiekelewa kwa maombi huwa inapasua. Tunabaki tukijiuliza, kwani huyu mtu ilikuwa pitia wapi? Si ujanja ama ni nini? Ni watu walikaa wakacommit kwa Mungu, na iko watu wanajua kuelekea kwa Mungu, na watu ni nyinyi hapa ambao mkibisha hii mlango ya Mungu, kuna vile Mungu anajua nyinyi mnaomba hiyo njia. Mimi mkiniambia nikuombee, sitawadanganya, nitaomba tu, lakini labda ile nguvu na hamasa na hamaki sina, kwa sababu ni kipawa pia ambayo nyinyi mko nayo, si namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikapata maombi ya wakati na tukaenda nomination tukashinda, tukaambiwa turudie mchujo, nikakimbia kwa kanisa yake tena, nikaambia pastor, uliniombea hapa juzi, tumeenda mchujo, tumeambiwa turudie, mimi nimerudi hapa tena, nikumbukeni tena.
Tukashinda mara ya pili. Tulipokaribia uchaguzi pia nikarudi kusema asanti kwa kanisa, na nikaambia sasa nimekuja kushukuru na pia kuomba, kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 8 ndio the bigger battle. Pia akatuombea Mungu tukafaulu, na pia tukarudi kusema asante. Na hiyo kanisa Mungu anaipitia kila wakati, na makanisa kadhaa ambayo ziko kule kwetu. Wakati tumefanya hii kazi, tukaomba pia tukuwe na nia ya kuomba kiti ya mbunge wa Nakuru Town East, ambao mlisikia the current MP Mheshimiwa Gikaria anatafuta kiti ya senator. Nikasema kama baba na mzee ameenda kule juu, si mtoto pia ajitokeze ashikilie boma. So pia nikatembea nikakutana na wachungaji wale ambao nimekuwa nao leo asubuhi hapa hivi, tukaomba kura zao, tukatembea na tukafika mbali. Lakini kwa boma huwa haikosi mambo mbili tatu hapa na pale, si namna hiyo. So wakati nikitembea hapa na pale, nikikimbia hapa, kumbe kuna ndugu yangu mkubwa ambaye pia alikuwa anajipima pima. Wakati akajitokeza, wazee wakatuita nyumbani, akasema sasa nyinyi wote ni watoto wa boma moja, nia yenyu ni moja, si tunaomba kuliko muende kila mtu mking'ang'ana na lengo ni moja, kwa nini msikae chini muone vile mtaungana, mtupatie mtu mmoja ndio tuende barabara moja. Of course uamuzi kama hiyo si rahisi, kwa sababu kila mtu anataka makubwa, si ndio? Hakuna mtu anataka mambo makubwa. Hata hivyo umesema tu wewe ni mfupi, uko na makubwa ndani yako. Ndio maana umeongea hapa na uzito na tukasikia hiyo message na imetuguza. Kwa hivyo mimi nikaomba Mungu wangu, nika consult widely, nikasema mbele ya watu wengi, labda kuna wale ambao hawataelewa ile uamuzi nitafanya, kuna wale ambao wataelewa ile uamuzi nitafanya, kuna wale watasema kwamba nimefanyiwa hii, nitafanyiwa hii, nimewekelewa hii, lakini nikasema yote tisa, mimi na Mungu wangu tunajua kweli. Kwa hivyo tukakaa tukaamua tumshikilie ndugu yangu Geoffrey Kamau, kwa sababu kikweli amenishinda kwa mengi. Yeye kwa upande wa kiserikali ni mkarabati kunishinda, kwa sababu yeye ni msaidizi wa first gentleman wetu wa hapa kaunti yetu, Mheshimiwa Sam Mburu. Yeye amefanya kazi sana Nairobi kwa ofisi ya mkubwa, kwa hivyo network yake kwa serikali kuu ni deeper. Mimi ni MCA hapa town, mimi yangu naishia hapa mashinani, sawa sawa, pale public works, pale sijui wapi na wapi, iishie hapo. Ile muda ningetumia kujifamiliarize Nairobi, yeye ako mbele kidogo. Pia ukweli usemwe, siasa wachungaji, siasa nataka kwa lugha yetu tunasema marisasi. Marisasi ni pesa. Siasa ya Kenya inataka pesa. Ukweli ama urongo? Ukienda ground kwa mwananchi saa hii, mwambie mimi naitwa so and so, naomba kura yako, anakuambia wapi ya macho? Hata kama hujamwambia agenda, nataka ya macho. Ya macho sio ati chai akunywe, atakunywa chai kwambia nimeshiba chai. Na sasa wale nimeacha nyumbani nitawapelekea tumbo yangu imeshiba ama nipeleka kitu? In short, wanataka nini? Pesa. Na siasa ya mwaka ujao itakuwa very expensive. Kuanzia kwa MCAs, kuanzia kwa wabunge, kuanzia kwa maseneta mpaka kule juu. Itakuwa very expensive kwa sababu saizi pia gharama maisha iko juu. Nikajipima nikaona hii kidogo nimechanga changa, nikisema niende hii njia kwangu watu watalala njaa. So nikawacha niifinye finye kidogo, niiweke hii. Huyu ndugu yangu kidogo Mungu amembariki na kila mtu amebarikiwa vitu tofauti. Hiyo ndio uniqueness ya vile Mungu ametuumba na vile anatuongoza. Mahali wewe unafika, kuna mwingine anafika zaidi ya hapo. So Mungu akatusaidia, yeye kidogo ambarikiwa kibiashara, kipesa, ako huko. So mimi nikasema kwa hekima, wacha mimi ni step down, tumsupport, tumshikilie kwa nia mzuri, kwa roho safi, tumsaidie, tumuombee kura. Na nikapata pia nafasi ya kuongoza hii kampeni yake. Na his first engagement nikamuelezea, before uingie kwa wananchi, before tuanze kuzurura, tukutane na viongozi wa dini. Ita viongozi wa dini kwanza, uza ajenda yako kwao, wakuwekelee mikono, kwa sababu nyinyi kwa kanisa zenyu mko na umma ya watu, mko na watu wengi sana, mko na services kadhaa in one Sunday, na hiyo service yako ya Jumapili moja una reach watu wengi sana. Wale ambao for example wako na audience ya TV, TV na reach thousands of people. Kwa hivyo akiwafikia ajitetee, na niko hapa na ajitetea, anamtetea kwa niaba yake, nikiomba kama wachungaji wa Mungu, kitu ya kwanza, kando na mambo mingi sana, mumweke kwa maombi kwa hii safari. Ni safari ambayo ina mambo mingi sana, iko na mambo mingi sana. Wale ambao tutashindana na wao Haujui mtu anakimbia njia gani. Iko watu wanataka kutumia kila aina ya njia, hii bora wapate power. Lakini sisi tukasema sisi tunatumia njia ambayo hata kesho tukisimamishwa na Mungu tuulizwe, oh, ulikuwa unaomba kiti ya MCA, kiti ya mbunge, kiti ya nani, ulifuata njia gani? Nitakuwa proud niambie Mungu wangu, nilikuwa napiga magoti nikikuomba wewe unipatie na hukunipea. Na mimi nilikunyima kwa sababu nilijua ningekupea hii ingeenda hivi, ama nilikupea kwa sababu uliniamini mimi, haukuluzi imani kwangu, ukaamua kupitia manjia zingine ili upate kiti. Kwa hivyo kitu ya kwanza tumekuja kwenyu, mumweke kwa maombi, mumuombee Mungu kwanza afya yake ikuwe mzuri, kisha kwa hii safari Mungu aweze kumwelekeza, aweze kumuongoza ili aweze kupata ushindi. Then ya pili, baada ya nyinyi kumwombea kwa Mungu, si pia ataomba mkuwe maambassadors wake. Na that program inakuja kwa makanisa zenyu. Tungependa aanze kutembelea makanisa zenyu, mualike akuje, aengage na washiriki, aweze kujitetea, awaongeleshe, na si ati anapiga kuja kupiga siasa ati ya one term ama ya two term. Anakuja kama mtoto wa nyumbani kusema mimi ndio Geoffrey Kamau na mimi ndio naomba kiti ya ubunge ya Nakuru Town East Constituency. Na kwa heshima yenyu kama washiriki wa kanisa hii, kama viongozi wa kanisa, mimi nawaomba hiyo siku ikifika muweze kunikumbuka na muweze kunipatia nafasi nipate kuwahudumia kwa hii miaka 5 ambayo Mungu ataweza kutupatia. Kwa hivyo kwa uchache sana, viongozi wa dini sisi tunawatambua, tunawaheshimu, tunawapenda, na ndio maana tulisema tuanze na nyinyi kwanza. Ni vile tu ni unfortunate hali yake afya iliharibika, hata angekuwa hapa, lakini ile guarantee nawapatia ni kwamba once akirudisha afya yake vizuri, the first meeting pia tutakutana, kwa sababu si yeye akiwa sasa itakuwa more engaging, sio? Ili tuweze kuongea zaidi, muweze kumsikiza, aweze pia kuwasikiza, kwa sababu his approach pia angependa si kuja tu kwa kanisa kuongea bure. Kuna vitu tunaweza tukafanya pamoja even before hata mtu aweze kuwa mbunge, na ni kazi mingi tumefanya kupitia yeye. Kanisa mimi najua kuna changamoto mingi, hata si kwa msikiti kuna changamoto. Mimi kwanza msikiti yangu leo Friday tuko na mchango, kwa sababu juzi tutakuwa na borehole. Sisi tulienda tukachimba borehole, hatukujua kumbe ukichimba borehole unafaa ulipe kila mwaka pesa ya kumaintain your borehole kwa serikali. Tunadaiwa karibu 800,000 kwa sababu tulichimba kitambo hatujailipa. Nimepigiwa simu nikiwa hapa, maaskari wa maji wameenda huko wanataka kufunga borehole, na nyinyi mnajua kwa Waislamu maji ni kitu muhimu sana. So nikawaambia wasikate, wakata leo ni Friday, ndio siku watu wanakuja wengi kwa msikiti na maji yanatumika, sasa itakuwa ni kazi bure. Sasa unaona pia hiyo ni service ambayo tunahitaji support. Pesa ichangwe, borehole iendelee. So pia kwa kanisa yako ni kushua. Tukikuja hakuna hawezi kuwa unakosa changamoto hapa na pale. Si namna hiyo. Maybe kuna upungufu mahali fulani, kuna mahali ungependa rangi ipakwe, kuna mahali ungependa tuangalie namna hii. Akikuja ajionee, aongee na management ya kanisa kupitia wachungaji na washirika, na mkubaliane kwa vitu tano aweze kufanya mmoja ama mbili. Sitakuwa tumeanza vizuri ili tusonge mbele pamoja. Na nikimalizia kupitia leadership yenyu, kwa sababu yeye pia nimewambia ni PA wa First Gentleman, na mnajua First Gentleman pia si yako na interest, si mke wake ni governor hapa, na First Gentleman si mnajua yeye pia ndio kama mtu wa mkono wa rais huko juu, na very soon rais anakuja Nakuru kupitia Kamau, kwa sababu I know how deep he is. Mimi nitamuomba, alikuwa nimemuelezea kwamba tunataka tupange mkutano ya viongozi wa kanisa number 1, mketi chini pia na governor muweze kuongea. I'd say because of politics ama nini, mkuwa na forum whereby pia you open up your heart, sio? Kama kuna mambo mna feel kama wachungaji serikali haijawaangalia vizuri, mko na discussion, mwambie hapa tumeenda vizuri, hapa hatujaenda vizuri. Kama tunataka tusonge mbele pia namna hii, tutasonga namna gani? Ile siku rais anakuja hapa Ikulu, tungependa pia mko na forum yenu na rais, tusiwachanganye na kina sisi. Hapa kuna mambo mngependa kumwelezea huko ndani, si namna hiyo. Rais akuja aseme nataka kukutana na mapastors wa Nakuru County. Leo nimekuja my visit ya Nakuru. Aongee na nyinyi, muongee, mkubaliane, mumalizane. Akienda mseme hata sisi tulipata wa audience. Kwa sababu tumewambia ni vizuri kupelekwa State House Nairobi. But at times your logistics pia kuchukua washirika Kenya mzima, kutoa watu mbali kuenda huko. Kama rais anakuja zile county visits, si akuja kukutana watu mahali ambao muko, si namna hiyo. Hata mazungumzo yanakuwa rahisi na pia mnapata audience ya watu wengi. Kwa Kwa hivyo nikimalizia kwa heshima, naomba tu wachungaji, ujumbe wetu mmepokea? Si mmesikia ajenda yetu ni gani? Hiyo ya kuuza Kamau, anaomba support yenyu kwa kiti ya mbunge hii safari ya siasa. Kile tunaomba tu nchi yetu saa hii, vile mnaona temperature imeweza kupanda juu, na hakuna watu wazuri wa kueneza amani kama nyinyi. Sisi tunaomba mtusaidie sana. Kila Jumapili mkiwa katika ibada zenyu, vile mnasema mko na ma conference mnafanya, our first agenda ikuwe tu kuambia watu wetu, siasa si purpose ya kuleta chuki baina yetu, sababu kanisa yako kuna washiriki kutoka kabila zote ambao wanakuja kwa kanisa yako. Tuangaliane vile tunaangalia kanisa kama washirika pamoja, isifike wakati wa siasa ndio tunaanza kuambiwa sasa, mimi niangalie kama kabila fulani, niangalie huyu kama kabila fulani, kwamba hatuwezi coexist. So agenda yetu ya kwanza tusaidiane kwanza hapa Nakuru yetu, because tuko na history. Tuunganishe jamii zetu hapa Nakuru, tuunganishe kabila zetu, dini zetu kwa agenda. Na mkuwe mstari wa mbele pia. Mkisikia Fadhili ama Kamau tunapiga siasa ya ukabila, msinyamaze. Mkuwe watu wa kwanza kutu rule out. Mseme wewe Fadhili, hiyo siasa ya ukabila tumeikataa na tumeikemea, ishindwe. Namna hiyo tuunganishe watu wetu, kwa sababu siasa ni siku moja, tarehe 10 tu. Jana IEBC imetoa program. Next year tarehe 10 tutapiga kura. After that life goes on. Yule atashinda atapewa certificate. Baada ya hapo maisha atafanya nini? Itasonga mbele.